Abul Fadhl al-Abbas asema kwamba kwa ami yangu Abbas ana daraja ambayo kwamba hata na mashuhada na masidiki na watakapoangalia siku ya Kiyama watatamani wawe na hiyo daraja. Hiyo ndio kauli ambayo kwamba nimeanza nayo katika kumkumbuka huyu Abu Fadhl al-Abbas. Najua kuna baadhi wao wanamuita Imam Abbas, lakini sio imam, yeye sio katika maimamu, lakini katika daraja ambayo kwamba Abul Fadhl al-Abbas yuko nayo ndio hii ambayo kwamba Al-Imam Jafar Sadiq alayhi salam asema kila mtu, wale mashuhada watatamani daraja ambayo kwamba amepewa Abul Fadhl al-Abbas. Kwa nini? Hiyo ndio sababu ambayo kwamba nimesimama mbele yenu, labda kwa dakika chache ambazo kwamba nitaweza kuwa nazo, Mwenyezi Mungu akiniafikia, tupate kujadili kiasi fulani kuhusiana na huyu mtukufu. Katika kutafuta historia kumuhusu Abul Fadhl al-Abbas, waona kwamba hapajaandikwa sana mengi kuhusu Abul Fadhl al-Abbas, isipokuwa mengi yameandikwa kuhusiana na huo msafara tangu Madina mpaka siku ya Ashura. Hapo ndio mambo ambayo kwamba tunayapata kuhusiana na Abul Fadhl al-Abbas yanasimama, na hapo ndio mambo ambayo kwamba tunapata huyu alikuwa ni mtu aina gani. Kwa hivyo mada ya leo itakuwa ni yale ambayo kwamba yaweza kutusaidia mimi na wewe katika kujilea na katika kuwa wafuasi wazuri wa maimamu. Shekhe aliponipatia khiari ya kuweza kuchagua ni katika hawa watatu ni nani ambayo kwamba anaweza kuongea, nilishindwa nitamchagua yupi, kwa sababu na Imam Hussein ndio hivyo ni mzuri, na pia Imam Jafar Sadiq, Imam Zain al-Abidin pia naye ndio huyo, na pia huyu ambaye kwamba ni Abul Fadhl Abbas, yeye ndio kamar, yeye ndio nuru yetu, twaweza kuangalia na kuona kwamba sisi kama wafuasi twaweza kuwa namna gani mbele ya viongozi. Pia unaangalia namna ambavyo kwamba amesifiwa Abul Fadhl Abbas pia na Imam Jafar Sadiq alayhi salam, anasema kwamba huyu ami yangu Abbas ibn Ali kana nafidhul basira, alikuwa ni mtu mwenye maono, mtu wa kuona mbali. Salbul iman, imani yake ilikuwa ngangari, alikuwa ni mtu mwenye imani thabiti. Jahada ma Abi Abdillahi wa abla balaan hasana, alikuwa pamoja na Abi Abdillahi mpaka akawa ni mwenye kupata hizo balaa, lakini akaweza kufaulu. Sababu nasema hizi, hakuna vile naweza kuongea kuhusiana na Abul Fadhl Abbas mpaka niongee kuhusiana, mpaka lazima utataja jihadi yake. Pia al-Imam al-Hujja al-Muntadhar salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Pia al-Imam wa zama zetu anamsifia Abul Fadhl al-Abbas katika ziaratu Nahiya al-Muqaddasa, anaposema assalamu ala al-Abbas ibn Ali ibn Amir al-Mu'minin al-Muwasi akhahu binafsi, yule ambaye kwamba anamtoa salamu kwa Al-Abbas na kumsifia kwamba yeye ni muwasi akhahu binafsi, yule ambaye kwamba amemfuata ndugu yake, yani mtu ambaye kwamba ufuasi wake hauna shaka yoyote. Wal akhdhu lighadihi min amsihi, angalia maneno mazito haya, kwamba yeye Ameshatangulia mbele, yani ya kesho. Al-akhidhu lighadihi min amsihi, yale ambayo kwamba ni ya kesho aliyachukua jana. Muona, ndio kwa sababu sema kwamba huyu alikuwa ni nafidhu basira, yale ambayo kwamba yatakuja kesho yeye ayatakuja kesho, yeye ashayachukua jana. Huyu ni Imam sahib al-asri wa zaman akimsifia. Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kwa hivyo tunapomwangalia Al-Abbas, Abi Fadhl Al-Abbas, pia tunaweza kupata sifa zake katika majina yake, sifa ambazo kwamba amepewa kama Qamar Bani Hashim, yani mwezi wa Bani Hashim, ile mbala mwezi, yani kwa sababu ya uzuri, utanashati wake, alikuwa na sura nzuri na haiba nzuri. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba watu wangependa kumwangalia. Na pia katika Qamar Bani Hashim waweza kuona kama ni mtu ambaye kwamba aling'arisha Bani Hashim katika hii sifa ambayo kwamba mimi nitakuwa nenye kuzunguka kuhusiana na sifa ya wafaa, uaminifu, na sio uaminifu tu bali ni uaminifu ambayo kwamba una ukweli ndani yake.
Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, lifestyle yake ndiyo inahitajika katika masiku haya. Kama wote ambao sisi tunajua kwamba ni dhurufu gani ambazo amepitia Al-Imamu Zainul Abidin, ni hali gani ngumu ambazo alipitia Al-Imamu Sajjad, hasa hasa katika tukio la Karbala, kiasi cha kwamba kama ingelikuwa ni mmoja kati yetu hapa, bila shaka angelipatwa na nini? Angelikuwa alipatwa na mental health. Huwezi kushuhudia baba yako ameuliwa kinyama, ndugu zako wameuliwa kinyama, watu masahaba wa baba yako wameuliwa kinyama, watu ambao mlikuwa mkiamiliana wameuliwa kinyama, na sio kuuliwa tu peke yake, bali kufanyiwa mambo ya kinyama hata baada ya kuuliwa, na baada ya hapo kuteswa na wanawake. Ingelikuwa ni mtu kama sisi, angelikuwa amepatwa na tatizo la kiakili. Lakini angalia Al-Imamu Zainul Abidin alifanya nini? Mbali na kwamba alikuwa amezuiwa kufanya vikao ili kuelezea ni kitu gani kilichotokea, lakini alikuja na uslubu tofauti kabisa, na ni uslubu wa dua. Na kama tunavyojua katika hadith, aduau silahul mu'min, kwamba dua ndiyo silaha ya nani? Ya mu'min. Imamu Zainul Abidin katika majina yake haya, sifa zake hizi mbili, ambayo ni Zainul Abidin, ambayo inamaanisha kwamba ni pambo la wenye kuabudu. Yani kama wewe unataka kuwa mwenye kuabudu, kama unataka kutabahar katika fani hii ya kuabudu, basi muangalie nani? Muangalie Al-Imamu Sajjad alayhi salam. Na As-Sajjad likithrati sujudihi, alikuwa Sajjad kwa sababu ya kukithirisha au kuzidisha kusujudu wakati wote. Akaalif kitabu ambacho kinaitwa ni Zabur Ali Muhammad, ambao ni As-Sahifatu As-Sajjadiyya, kitabu ambacho kusema ukweli hakipewi haki na Waislamu au wafuasi, kitabu ambacho hakifai kukosekana katika kila nyumba ya Mshia. Maulama wetu wanatupa nasaha hiyo kwamba As-Sahifatu Sajjadiyya ni kitabu ambacho kinatakana kisikosekane katika nyumba ya waumini. Bali katika salawati ya Shaabania ambayo tunaisoma baada ya kupinduka jua, Shajarati nubuwa wa maudhi risala, ni salawati ambayo imepokewa kutoka kwa nini? Kwa nani? Kwa al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam. Angalia katika kipengele kimoja anasema kwamba wa'mur qalbi bita'atik. Hiki tu kipande hiki tu peke yake. Al-Imamu Zainul Abidin anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ujalie moyo wangu siku zote uwe katika taa yako, siku zote uwe unakutii wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'mur qalbi bita'atik. Wengi wetu sisi tuna taa ya misimu. Uchaji Mungu wetu unakuwa ni seasonal. Unakuja mwezi wa Rajab nafunga funga kidogo, Shaaban nafunga funga kidogo na kuswali swali kiasi, Ramadhan inshallah watu wote wanafunga na nini. Lakini siku ya Idi tu kila kitu kiko, kila kitu ni mubah, kila kitu ni halal. Lakini al-Imam Zainul Abidin anakuja na barnamij mutakamil, barnamij ambayo imekamilika ya wacha Mungu. Anamwambia siku zote, siku zote wa'mur qalbi bita'atik, kwamba siku zote ujalie moyo wangu uwe unakutii wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijalie taa yangu iwe ni ya msimu, usijalie taa yangu iwe ni kwa matukio tu fulani, la hasha, kwa sababu hayo ndiyo malengo ya binadamu. Binadamu aliumbwa ili kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo hii ndiyo minasaba ya watu hawa watukufu. Minasaba hii tunapoikumbuka, nitarudia tena, huwa ninarudia katika mimbar hii, ni kwamba inatukumbusha majukumu yetu, inatukumbusha ni nini tunapaswa kufanya. Vile vile minasaba kama hii inatupa fursa ya kuweza kuwasoma hawa watukufu na weza kujifunza na elimu yao na ujumbe wao, ambao ujumbe huu ni ujumbe wa Bwana Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli.